Ndugu zangu, nataka niwaambie kwamba mahali pale furaha yako imetoweka, usiweze kurudi mahali hapo tena. Kwa watu wengine wanasema kwamba sehemu ile ulipokuwa ukigundua kwamba furaha ya moyo wako imetoweka mahali hapo, usiweze kurudi sehemu hiyo tena. Na tunajidanganya sana tunapofikiria kwamba sehemu ile ambayo furaha yetu imetoweka, tukirudi tena tutaweza kupata furaha. Hapo utakuwa umekosea. Kuna watu wengi wamepoteza furaha yao katika mahusiano, wengine wamepoteza furaha yao kipindi wapo na marafiki zao, na hata mazingira ya kazi imesababisha watu wengi kupoteza furaha kabisa. Lakini nataka nikwambie kwamba ndugu yangu, unapokubali kuondoka, usiwezi kurudi nyuma tena. Weza kushukuru, jifunze na uweze kuanza maisha mapya. Kuondoka sehemu ile ambao amani yako ilikuwa haipo, kuondoka sehemu ile ambao furaha yako ilikuwa imepotea, sio kwamba wewe ni mdhaifu, hapana, lakini ni hali ya kusema kwamba nataka nipate sehemu ambao moyo wangu utakuwa na furaha. Nataka nipate mtu ambao ataweza kufurahisha moyo wangu. Nataka nipate kazi ambayo itakuwa kidogo inanipa furaha, hata kama kazi ni ngumu, lakini pale unapofikiria kwamba kazi hii inakupa furaha, waweza kuitumika kwa urahisi zaidi. Kumbuka kwamba furaha ya moyo wako ni ya lazima sana katika maisha tunayoishi kwa sasa. Usikubali ndugu yangu kurudi sehemu, wala usifikirie kwamba sehemu ile ambayo furaha yako imetoweka, kwamba pale kunaweza kukaja tena suluhisho ya matatizo yako wewe, ili furaha yako iweze kurudi. Unapokubali kuondoka, ondoka tu na uanze maisha mapya. Na kama unaamini kwamba ndugu yangu, furaha ikishaondoka sehemu fulani, hautakubali tena kuparudi, lakini utaanza maisha mapya sehemu nyingine. Weka maoni yako hapo na tuweze kuisikia. Na nataka kukuambia kwamba ndugu yangu, unapopata video yetu hii, like video yetu, gawa na watu wengine video hii na usubscribe channel zetu. Asante sana, na Mungu ataenda kukubariki wewe na atanibariki mimi pale utakapoamini kwamba mahali ambapo furaha yako imepotea hautaweza kuparudi tena, lakini utapiga hatua mbele na kuanza maisha mapya. Amena.